Hali ni mbaya, hiyo sio siri, sio siri. Hali ya kampeni kifedha sio nzuri, na tunataka wananchi waelewe hivyo, na tunataka wananchi watuchangie. Namna ya kufikisha hii ngoma sawasawa tarehe 28 Oktoba, tutahitaji kila mmoja wenu ajiongeze, utupe mia yako tufanye kazi. Hatuna za kuiba, hatuna za kuchota, tutategemea hizi hizi tunazo nani hizi. Tutafikisha, tutafika hope. Baada ya Septemba 7 ya miaka mitatu iliyopita, viongozi wetu walisema, na nakumbuka na nilikuja kuambiwa baadaye nilipoamka kwamba, na ndugu zangu walisema, Mzee Alute alisema, kaka yangu, kwamba jeshi la polisi la Tanzania halitachunguza hili shambulio. Hizi kesi zote zimesimama kwa miaka mitatu niliyokuwa nje ya nchi, na zilisimama kwa sababu dunia inajua nilikuwa nje kwa sababu gani. Sasa kwenye sheria ya ushahidi kuna kitu kinaitwa judicial notice. Mahakama inatakiwa ijue yale mambo ambayo dunia nzima inayafahamu bila kuyaulizia ushahidi wake. Kwa hiyo mahakimu hawakufuta dhamana kwa miaka mitatu kwa sababu they took judicial notice kwamba huyu mtu hayupo kwa sababu zinazojulikana, au sio? Walivyosikia nakuja ile wiki niliyokuja tu, kesho yake au kesho kutwa yake zikaibuliwa. Zimelala miaka mitatu. The moment nimerudi na zimekuja kuja mara kadhaa na sijaenda bado Kisutu. Niko kwenye kampeni za uchaguzi wa rais. Kampeni za uchaguzi mkuu ni event ya kikatiba inayokuja mara moja kila baada ya miaka mitano. Mara moja. Sasa mimi ni mgombea urais. Mahakama ya hakimu mkazi Kisutu haiwezi ikanisubiri miezi miwili nimalize hii biashara inayokuja mara moja kwa miaka mitano na ya kikatiba. Ile wiki tuliokuwa tunatafuta wadhamini huko na huko, majaji nchi nzima walikuwa Dodoma wanafanya semina ya masuala ya uchaguzi. Kuna wao wanatambua kwamba hii event inakuja mara moja every 5 years. Ndio maana waliacha vituo. Mimi nilikuwa natafuta majaji wanigongee muhuri fomu zangu. Iringa hakuna jaji, Songea hakuna jaji, Mtwara hakuna jaji, Shinyanga hakuna, wote wako Dodoma. Sasa mahakimu wa Kisutu nafikiri wanaelewa kwamba hii habari ya uchaguzi mkuu ni muhimu zaidi kuliko hizi kesi sita zilizoko mahakamani miaka mitatu. Kama zimesubiri miaka mitatu nirudi nchini, zitasubiri miezi miwili nimalize uchaguzi. Alafu tutaendelea. Kuja kwangu tu ni uthibitisho tosha kwamba siogopi hizo kesi. Sijai kuziogopa. Sasa kwa hiyo tutakutana tena mahakamani baada ya tarehe 28 Oktoba, ndugu yangu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.